Tukisonga mbele ni kwamba kama wasemavyo kwamba unapokabiliwa na changamoto kama vile umaskini, yeyote anaweza kujiingiza katika maovu kama vile utumizi wa mihadarati na hata ulanguzi wa silaha ndogo ndogo ili kujikimu maishani. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya Joyce Njeri ambaye ni mkazi wa Ruiru, lakini kupitia usaidizi wa kiongozi wake wa kanisa ambaye alimpa maisha mapya, Njeri amebadilika na sasa amekuwa ishara ya matumaini kwa wengine walio katika hali za aina hiyo.
Hapo awali Joyce Njeri, mama wa watoto watatu, alikuwa anajihusisha na uhalifu na tabia zingine potovu. Njeri anakumbuka kwamba akiwa msichana mdogo hakulelewa katika mazingira mema na changamoto alizokumbana nazo nyumbani zilimlazimu kuhamia barabarani.
Nikiwa class 7 nilipatana na mateso after my mama aligonjeka. Vile aligonjeka, si tulipatia mateso mingi through family members, na mi niliamua kwenda street.
Katika jitihada za kujikimu maishani wakati wa maisha yake ya barabarani, Njeri kupitia ushawishi wa wale aliotangamana nao aliingizwa hatua kwa hatua kwenye shughuli za uhalifu.
Nilishikanishwa na genge ingine, tunatumwa pahali kwa duka tunaenda kufuruga Githurai.
Lakini kulingana naye, haya siyo maisha ambayo angependa kuendelea nayo.
Kampani yenye nilikuwa nayo, nilikuwa naomba tu Mungu sababu my mama alinilea ndani ya kanisa. Nilikuwa naomba Mungu anitoe huko niende nikamtumikie.
Aliamua kutafuta ushauri wa kiongozi wa kidini Kasisi Patrick Njununa wa kanisa la Mlima wa Zion ambaye alimpa usaidizi sihaba.
Nilipata wanaomba asubuhi, nilikuwa najiambia hakuna watu, nikapata watu wanaomba. Wakiniambia nielezee chenye napitia, mimi sikuwa naweza kuelezea, ni kulia tu.
Mungu amemtoa mbali. Walikuja akiwa na shida, alikuwa mtu anatumia vitu za aina mingi sana. Kwa sababu ya mashauri, nimekuwa na yeye kwa hiyo muda yote, na saa hii nashukuru Mungu kwa sababu vile alikuwa sio vile sasa ako. Anahudumu hata kwa kanisa.
Sasa Njeri amebadili ukurasa wake maishani na kugeuka mnara wa tumaini kwa wengine walio katika hali sawia.
Mimi vile niko hivi, niende nipatane tu na street boy ama street girl, najaribingi vile nitamuongelesha, tuone kama anaweza toka huko. Vile mimi nilisaidiwa nikaongeleshwa, na mimi nijaribu nione kama naweza toa wengine. Ukijikubali wewe mwenyewe na ukate kauli, hata ukiambiwa na mtu kama hujakata kauli itakuwa ni ngumu sana kutoka pale.
Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.